Akipiga tayari sisi turuhusiwe tuache kuwa watumwa katika nchi ya Misri. Naomba unielewe vizuri. Mungu akamwambia kwa ajili ya wana wa Israeli, chinjeni kondoo mpake kwenye mimo, kwa maana malaika atakayepita mwenye upanga atakuwa anatafuta mzaliwa wa kwanza. Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Naomba unielewe vizuri, wewe mama, wewe baba. Amen, haleluya.
Amen.
Amen, haleluya.
Amen.
Kama una mwanao ni mzaliwa wa kwanza haeleweki eleweki, usilaumu sana, anza kuomba ili aanze kufanikiwa taratibu. Akichomoza mzaliwa wa kwanza na wadogo zake, akifisha mtoto wa kwanza, kilio chake kinakuwaga kikubwa sana. Wa pili, wa tatu, sasa mimi ndo kawaida, lakini wa kwanza ni hatari. Amen, haleluya. Wa kwanza ni hatari, inakuwa shida. Wa kwanza ni balaa, na watoto wa kwanza ndio wenye mashambulizi na matatizo mengi. Ukiangalia kwa mfano, akiwa mdada ni mzaliwa wa kwanza, wewe angalia hata kwenye ndoa yake, huenda inalegalega kila siku, ili mradi nini? Mashetani yanafunga na kusababisha ili baadaye akichomoka na mdogo wake aanze. Amen, haleluya.
Amen.
Tuko pamoja mkutano. Kama una amani mchapie Bwana makofi ya nguvu. Amen, haleluya. Mungu akamwambia Musa, bado pigo moja tu ambalo nikipiga huyu Bwana atawaachia. Amen, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kama mzaliwa wako wa kwanza, watu wamefanya sherehe, wamepiga vigelegele na wali umeliwa, lazima watie fulani tu, na nyie msife moyo tayari. Ngoja nijaribu namna hii. Familia moja ikawa na kikao, walikuwa wamefiwa na wazazi. Kaka yao mkubwa alikuwa yuko Marekani. Wakafanya vikao ili waweze kugawa mali, wagawe urithi pale. Naomba unisikilize vizuri. Wagawe urithi. Baada ya kugawa, baada ya miezi kadhaa kaka yao akaja. Alipofika ikawekwa kikao, yale yale yaliyowashinda ndiyo hayo hayo aliyokubaliana. Nini? Kwa kwenye uzao wako kwanza lazima ujitahidi kufunga na kuomba kumwombea mzaliwa wako kwanza. Amen, haleluya. Ngoja nijaribu hivi ili unielewe. Mimi nilianza kuokoka kaka yangu akiwa hajaokoka bado kabisa, na mimi ni mtoto wa sita kwenye tumbo la mama yangu, lakini nilikuwa kila nikijitahidi nisimame, naona kabisa navutwa nyuma. Kila nikijitahidi nisimame, naombea familia yangu ili sawa, lakini amen, haleluya. Alikuwaga katekista akaacha, sasa hivi anaichapa injili ya Bwana si pole pole. Nikasema ashukuriwe Mungu. Ikifikia kwenye maombi anaanza na tukusanya wote wadogo zake anatuombea. Hadi sasa na mimi nasonga mbele kupita kawaida. Nini? Mzaliwa wa kwanza aliyekuwa kama lango tayari simama na anatembea sawa sawa. Ningeji tayari saizi nisingekuwepo, usingeniona nafundisha maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuvutavuta uanze kuipiga picha, kwa sababu una uwezo wa kusafiri kwenda hadi kwenu. Upige picha ya familia yenu, afu upige picha ya baba yako mdogo, ya shangazi yako, wazaliwa wao wa kwanza, maendeleo yao yakoje na wewe ukoje saizi. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maendeleo yakoje? Wewe ukoje? Unaishije? Umefanikiwa kiasi gani kuliko ndugu zako? Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, lazima mzaliwa wako wa kwanza umbebe atangulie kama Musa kwenye kuwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Musa alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama yake. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani mchapie makofi Bwana, yale madogo madogo yasiyo yale makubwa makubwa.
Nataka nikufungue vitu, ukitoka hapa utoke umefaidika. Anza tu kumwambia Mungu, namfungua mzaliwa wangu wa kwanza awe kama lango Baba, namsimamisha aisimamie familia vyema. Kila mashetani, majini, uchawi unaomshambulia kuanzia sasa na usambaratisha, acha afanikiwe, atajarike, aendelee, ainuliwe kwa jina la Yesu. Namzungushia moto wa Roho Mtakatifu kila endako afanikiwe. Wewe usiombe maombi mengine ya kujiombea. Lango lako likifanikiwa na wewe umefanikiwa katika jina la Yesu. Ngoja nijaribu hivi ili unielewe. Esau ametoka kuwinda, akawa anasikia njaa. Akafika akamkuta Yakobo ameandaa chakula tayari. Alivyokuwa ameandaa chakula tayari, Esau akamwambia, ndugu yangu, nipe chakula. Yakobo kwa kuwa alikuwa anaelewa siri ya uzaliwa wa kwanza, akamuuliza Yakobo, nikikupa chakula, akamuuliza Esau, nikikupa chakula wewe utanipa nini mimi? Utanipa nini? Esau akamwambia, unataka nini? Yakobo akasema, utanipa uzaliwa wako wa kwanza nikupe chakula. Akamwambia, hamna shida. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hakuna shida. Akagawa uzaliwa wake wa kwanza kwa chakula. Akafikiria ni hivi hivi katika ulimwengu wa roho tayari Esau akawa mdogo, Yakobo akawa mkubwa kwa jina la Yesu. Na ndio hadi leo tunaomba Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo. Huwezi ukasema Mungu wa Esau, kwani Esau alikuwa sio mtoto wa Yakobo? Esau alikuwa mtoto wa Isaka. Na sasa kwa nini uombe mtoto useme Mungu wa Yakobo, usiseme Mungu wa Esau? Mambo nielewe, mtu wa Mungu. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyefanikiwa uzaliwa wake wa kwanza uko sawa sawa. Kama ni mbaba ni mama uko mahali hapa, angalia uzao wako wa kwanza ukoje. Amen, haleluya. Mariamu akaambiwa umejaa neema na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kabla hata mimba hajaingia umejaa neema. Wa mama, hebu angalia, kuna mimba zingine inaweza ikaja tu kasema ni bahati mbaya, lakini kuna mimba nyingine wewe muulize tu mama uchungu anaopata kwenye mimba yake ya kwanza, haeleweki eleweki, hajui kama namna gani, hajui kama ni nini. Kwa wengine hadi siku za kuzaa wanasahau. Amen, haleluya. Anasahau. Kwa nini? Anayekuja ndiyo lango la wengine waliobaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una amani, hebu tupungiane kwa mkono namna hii, kwa sababu tunaagana, ndio bana tunapungiana namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiombea uzao wako wa kwanza, umeombea na watoto wako waliobaki. Uzao wako wa kwanza ukikamatwa na watoto wako waliobaki, kwisha. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina watoto sita. Wa kwanza ana miaka 19. Alifika la 5, nikawa najua naenda shule, kumbe haendi. Imefika mpaka la 6 haendi. Wanaletea matokeo ya la 7, mtoto amefanya vibaya, ametoka wa 100 sijui 90 na ngapi kuingia la 7. Walimu wakamkataa. Nikasema nini hii, nini hii, nini hii? Nikamshangaa kabisa. Ni mtoto ambaye aliniumiza kuliko watoto wengine. Au wengine hata wakifeli sina wasiwasi, lakini huyu na kibinti ni cheupe, nikitembea nacho wengine waga na meza hadi mate. Na sasa mtoto wangu utatangulia, mimi nije nyuma nyuma. Amen, haleluya. Kuna mitoto mingine ni hatari, unakizaa lakini balaa, kina mwili hicho, kiangalia kikitembea ni balaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nashangaa mtoto ametoka amefeli kabisa, kumbe mtoto ana mashambulizi ya hatari. Nini? Ili niweze yule akishindwa nishindwe na kwa wadogo zake. Mungu akaniambia, angalia, ni uzao wako wa kwanza. Nikaanza kumwombea, nikamwombea, nikamwombea. Nikaenda nikamwambia walimu, mpelekeni hivyo hivyo la 7. Huyu